Aishi Manula ni magolikipa ambao tunaona wanacheza kwa muda mrefu. Of course kama Juma Kaseja, kabla ya Juma Kaseja walikuwepo wakina Mwameja, walikuwepo wakina Punda Mali Mensa. Kuna siri gani kwa golikipa kucheza muda mrefu kwenye level moja kiasi cha kwamba hata wengine huwa wanashindwa kufika pale mpaka yeye anapoondoka kwenye era yake ndio tunaanza kutafuta magolikipa wengine?
Mimi naamini lile lile, nitarudi pale pale, ni kujitambua. Ukijitambua na kujipa muda wewe mwenyewe wa kupunguza baadhi ya mambo, ukadili na kazi yako ambayo unajua hii ndio kazi yako inakupa wewe kila kitu. Mimi naamini hapo ni kujitambua tu. Watu wa zamani walikuwa wanajitambua sana, wanajiheshimu, wanajielewa, kwa hiyo wanaamini kabisa kwamba mpira ni kazi. Ukiamini mpira ni kazi, sio jokes, unaweza ukatoboa. Utacheza kwa muda mrefu sana. Lakini kama utaona hiki ni kitu cha kuzugazuga, watu wakikusifia mara mbili, mara tatu, unajaa kichwa kinajaa maji, mwisho wa siku unapotea. Yaani mimi ushauri wangu ni kwamba ili waweze kufika pale kwa kina Mwameja, kwa kina Juma Kaseja, wasilewe sifa mapema, wafanye kazi za watu. Kwa sababu wanalipwa, wafanye kazi za watu, maisha mengine yaendelee.
Mimi sitaki ubalance. Najat, Zubeda, Gelwa, Janet 30, Husna, Zulfa, yupi kipa wako bora?
Wote makipa wangu bora, kwa sababu nimewafundisha na wamepita kwenye mikono yangu.
Kocha ana balance tatizo bwana.
No, mimi si balance, nakwambia ukweli. Nimewafundisha na wadogo zangu. Sawa? Nimewafundisha na wadogo zangu kwa muda mrefu. Wote bora kwangu. Kwa sababu hamna siku nimeamua kudili na Najat akaniangusha, hapana. Hakuna siku nimeamua kudili na Zubeda akaniangusha, hapana. Maisha yao ya nje mimi sitaki kuyazungumzia, lakini kwenye kazi yangu mimi wote bora.
Lakini yupi ambaye ukikaa unaona kabisa ukiambiwa leo hii mtu anakwambia niletee kipa namba 1 wa Tanzania kwako akacheze nje, yupi ambaye unaamini kabisa huyu anaweza kwenda kukutangaza vizuri?
Nikwambie kitu kimoja, mimi hata ukiniletea mchezaji ambaye hajui kudaka na ukaniambia unatakiwa awe golikipa, mimi nitakufundishia yule na atakuwa bora na ataenda anakotaka kwenda. Yes.
Lakini kwa hawa walikuwepo,
Wote bora na wote wanaweza kwenda. Yaani nitajie tu labda jina, namtaka Najat, basi mchukue huyo bora. Nampa mazoezi, namtengeneza, naondoka. Yes.
tuweke sawa, sisi ambao tuko nje ya mazoezi, kuna wengine, kuna watu wanaamini Najat ni bora kuliko Zubeda na kuna watu wanaamini Zubeda ni bora kuliko Najat. Mimi binafsi naamini Najat ni Tanzania 1, ila ukiniwekea Najat na Zubeda, mimi naamini Zubeda ni kipa bora. Una nini la kutuambia sisi ambao tunaamini hivyo, kwa sababu wewe ndio mtu ambaye una train nao na unaishi nao daily?
Nyinyi mtaamini kwa sababu mpo nje yao, mpo nje yao. Lakini mngekuwa ndani yao, mngeamini hicho ninachokizungumza mimi. Wote ni bora. Msimamo wangu nasimamia hapo, wote ni bora wakiwa kwenye mikono yangu.
Tuzungumzie mashindano ya CECAFA ambayo tumefanya vizuri sasa hivi. Kwanza ilikuwa ni mashindano namna gani kwetu na kwako pia?
Kwetu ilikuwa ni mazuri kwa sababu tulikuwa tunajiandaa, tuna mashindano mengi ya kimataifa sasa hivi. So kwetu ilikuwa nzuri na imetupa changamoto. Kwa hiyo mwalimu ameona wapi ambapo tulikuwa tunastahili kuongeza vitu, mwalimu kashavifanyia kazi. Naamini mechi inayokuja ya Ivory Coast tutafanya vizuri.
Tumefanikiwa kuwa mabingwa, lakini tumetoa kocha bora, lakini pia tumetoa kipa bora ambaye ni Zulfa, ni Husna Zuberi. Wakati unamtrain ulimwambia kwamba na deni na wewe unahitaji uwe bora kwenye mashindano haya, ama imetokea tu kama bahati?
Watoto wangu mimi kila ninapokuja kwenye training ninapokutana nao nawaambia kile kitu ambacho tunashindania mbele. Kile kitu ambacho kipo mbele ndo nawaambia. Na zaidi huwaga nasisitiza kwenye position yangu. Nakwambia ukifungwa wewe nimefungwa mimi. So natakiwa usimamie hapo. Mimi sihitaji kufungwa kwa sababu mazoezini una perform vizuri, kila kitu nakupatia, shida nini? Unakula kwa wakati, unalala kwa wakati, posho unapata. Shida inakuwa ni nini? Kwa hiyo nahitaji utulivu na kila kitu. Yaani maelezo yote wanapewa, ndio maana wakiwa uwanjani wanakuwa wasikivu na wanaelewa. Na wanajua kabisa sipendi wafungwe kwa sababu hata mazoezini wakifungwa nachukia. Yes, kwa hiyo wanaamini kabisa hawapendi kunikwaza kwa sababu naenda nao sawa, wananielewa, naelewana nao. Ndio maana unakuta kila mchezaji ambaye nitakuwa naye lazima asimame kile ambacho mimi nakihitaji. Mfano mzuri utakuta Zulfa alikuwa ni golikipa namba 2. Lakini mwisho wa siku nilimpa maneno, nikamtia sumu, nikamwambia wewe inawezekana kuwa namba 1. Ushaelewa? Nilimwambia wewe unaweza kuwa namba 1. Pambana. Akaniambia ticha sikuangushi. Na ni kweli huyo World Cup yeye ndo alikuwa ana perform na 90% ndo kabeba timu.
Wakati sisi tunaangalia huko mlikuwa mnaturusha roho, kiusema ukweli. Tunaona kabisa inakuwaje tena Zulfa, ambaye tunaona hata Yanga Princess kupata namba ilikuwa ni changamoto.
Achezi, yes.
Ujasiri ulikujaje?
Ulikuja kutokana na performance yake ya mazoezini. Yaani mchezaji ataonyesha kupata nafasi mazoezini. Akishindwa kuonyesha mazoezini basi wewe huyo amini kwamba hata ukimpa nafasi kwa kumpendelea hawezi kukusaidia. Lakini mchezaji anaonekanika wapi? Mazoezini. Kwa hiyo ile training yake alivyokuwa anapewa, anavyoipokea, anavyoifanya. Nikakaa na bosi nikamwambia bosi, huyu atatupa kitu. So tumwamini. Nikakaa naye kabla ya mechi siku mbili kabla ya mechi ya kwanza.
Nikazungumza naye, nikamwambia mwanangu njoo. Akaja chumbani kwangu, nikaongea naye maneno mengi mengi, mwisho wa siku nikamwambia nakuamini unaweza. Pambana, nafasi unayo. Akaniambia teacher, sikuangushi, ndio jibu lake. Mwisho wa siku akapata nafasi akaperform.
Lakini pia tumeona imekuwa ngumu kwenye CECAFA kupata nafasi. Tatizo ilikuwa nini, au ilikuwa ni time ya Husna sasa naye kumleta kwenye jamii?
Sio kumleta kwenye jamii, tatizo tulipishana wao walivyokuwa, sisi tumeanza kujiandaa muda mrefu, wao wameondoka na JKT wameenda. Yes, kwa hiyo sikuwa naye kwenye mikono yangu. Mtu ambaye nilikuwa kwenye mikono yangu ndio nilikuwa namwangalia kwa wakati ule. Siwezi kusema yeye yupo kule afu nimwekee tena nafasi, haiwezekani. Mimi ukiondoka kuniletea chuma, chuma kinafanya kazi. Yes, ndio
Ilikuwa ni siku ya namna gani kwako kama kocha, lakini kwa golikipa wako kufanikiwa kuwa kipa bora wa mashindano ya CECAFA?
binafsi nilijisikia vizuri, nilisikia faraja kwa sababu sijaruhusu goli na nilikuwa naamini kwamba kile kitu ambacho mimi nilikuwa na train kilikuwa kinapokelewa vizuri. Kwa hiyo nilijisikia faraja kubwa sana. Golikipa wangu kaperform, hajaruhusu magoli, alafu kawa kipa bora. Yaani ni kitu ambacho mimi mwenyewe kwenye CV yangu lazima nikiweke hicho.
Hapa hapa mara nyingi tuko hivi, kipa akiwa bora tunamsifia kipa, kipa akiwa sio bora tunaenda kwa kocha, bwana kocha atakiwa afukuzwe. Tunaona kabisa mashabiki huwa wanachachamaa kiasi hiko. Unadhani tuko sawa mashabiki tukisema kwamba tukiwa kipa bora sisi tunadili na kipa, siku kipa akishachoka ama akishaanza kufanya vibaya turudishe lawama kwa kocha?
Mimi naona mashabiki nyinyi hamko sawa, lakini walioandaa mashindano na sheria zao ndio wako sawa.
Lakini pia mashabiki wanatakiwa pia tukupeni heshima. Mashabiki pia tunataka kuwapa heshima, bwana huyu bila fulani.
Sasa tu huwezi ukafanya kila kitu kwa kumfurahisha mshabiki. Huwezi kufanya kila kitu ili mshabiki afurahi. Yule atakayefurahi atafurahi, yule atakayekuwa bado atafurahi kwa wakati mwingine. Lakini tunaheshimu mashindano na sheria zao. Yes.
Kitu gani ukipende kwa vijana wako wa Instagram sasa hivi?
Yaani kutumia mitandao tofauti na inavyotakiwa. Mitandao inatakiwa ielimishe jamii. Sawa, lakini watu wanatumia ndivyo sivyo. Yaani wanaikosea mitandao, yani matumizi yao yanakuwa sio sahihi. Mitandao mimi naamini ni kuongea vitu ambavyo vinaweza kumpa elimu mtu mwingine na mwingine na mwingine. Lakini mtu anaweza akatumia kwa matatizo yake tu basi akaja akaandika andika ovyo ovyo, kuchafuana chafuana, yani haijakaa sawa. Haijakaa sawa.
Huwa unaongea na wachezaji wako kuhusiana na masuala ya mitandao?
Sipendezwi na matumizi yao ya mitandao. Huo uhuru binafsi siwezi kuongea nao chochote. Mimi nachotaka kazi yangu iendeke, muda wa kazi, time, zingatia muda. Yaani mimi muda. Nikisema saa fulani tunaanza program, saa fulani tunaanza program. Ukienda tofauti na mimi ndio utagombana na mimi, lakini maisha nje ya hapo, eti simu yako, no. Simu umenunua kwa pesa yako, mimi hainihusu. Na kile utakachokitumia kule ni wewe na mashabiki zako, mimi hakinihusu. Na siwezi kukufuatilia kwa lolote. Mimi naangalia, je, hiki unachokifanya kipo sahihi kwenye kazi yangu? Hakitaharibu picha yako wewe huko mbele? Kipo sawa sawa, mimi na wewe tunaenda sawa. Lakini ukiniambia kwenye mtandao umevua nguo umeanika huko, wewe utajua wewe, mimi sikufuatilii. Lakini wewe mwenyewe ndio utajua kipi bora utafanya, kipi sio bora utaacha.
Simba Queen ni mabingwa hawa mara nne, ikiwa wanafuatiwa na JKT ambao pia mabingwa ambao sasa hivi wako CECAFA kule. Unaenda kwenye kiti ambacho ni kama kina muendelezo ambao tulimwona mlinda mlango Janet alidaka michezo yote, Simba akawa mabingwa. Tukamuona Zubeda akadaka michezo yote, Simba akawa mabingwa. Tukamuona Gelo amedaka michezo yote, Simba amekuwa mabingwa. Ugumu uko wapi kwako kocha mpya ambao unaenda kuwafundisha wachezaji ambao ulikuwa ukitrain nao timu ya taifa, lakini pia tutegemee kuna ile in out ya magolikipa kwamba mechi hii atacheza fulani, mechi hii atacheza fulani?
Bwana, mimi mchezaji anacheza yule anayetrade vizuri kwenye mazoezi. Nilishakwambia mwanzo. Wewe ukitaka nafasi tafute pale kwenye mazoezi. Ukiweza kutafuta pale nafasi, wewe huku nje hamna shida. Yaani kuna kuwa lazima kuna watu wawili. Huyu akiweza kuhesabu 1 2, huyu akisema 2 4. Ni vitu viwili tofauti. Mimi namchukua 1 2 ambayo ndio ipo sahihi. Wewe ukisema 2 4 umeshafeli tayari. Sawa? Kwa hiyo programu yangu unavyoenda nayo, ule userious ambao unauchukua, kile ambacho nakuelekeza unakifanya, ndio kitu ambacho kitakufanya uvae jezi ya mechi ukaperform uisaidie timu yako. Lakini usitegemee tu tunacheka na mimi nje afu tukija kwenye kazi uniletee mambo ya kijinga jinga utegemee nitakupa jezi. Mimi sikuveshi jezi. Nitakupiga jukwani au utakaa kwenye bench pale.
Unaenda kwenye timu ambayo magolikipa wote wana experience, wote ni magolikipa wakubwa na washafanya makubwa. Kuna changamoto yoyote ama kuna faida yoyote unaenda kukutana nayo?
Sina changamoto yoyote. Kama nimeweza kumfundisha Juma Kaseja, sina changamoto yoyote mpaka sasa hivi. Yaani mwanafunzi yote anaweza akaja kwangu na nikamtrain na akatoboa. Yaani kwa hiyo bado nasimamia pale pale. Sina changamoto kwenye hao magolikipa. Issue iliyopo ni je, una perform vipi kwenye session yangu? Nimemaliza.
Una nini la kuambia wachezaji wako sasa hivi ambao wanakutizama na wachezaji ambao wanachipukia kuhusiana na mpira, sababu tunaona mpira sasa hivi una hela, Tunazungumza leo hii Opa yupo Besiktas wa Uturuki, tunaona kabisa wa Singano yuko Mexico. Una nini la kuzungumza na wanao?
Mimi kwamba nataka niwaambie tu kwamba hujui kusoma hata picha lazima uione. Unacheza mpira kwa sababu gani? Kucheza hapa hapa sasa hivi mpira wetu ushatembea sana, uko mbali sana. Umeona? Mawakala wengi sasa hivi wanaangalia hadi ligi yetu ya Bongo. Kwa hiyo mimi nachotaka kuambia wachezaji wajitambue. Wajitambue, yani hizo nafasi tungezipata sisi kipindi tunacheza. Ya jamani, mimi sijui ningekuwa wapi jamani. Mimi naumiaga namkuta mchezaji yani talent alafu hajitambui. Na kwa naumia sana. Ila mimi ushauri wangu kwamba wajitambue wao ni nani na sasa hivi wapo wapi na huu ni wakati gani na nini wanakihitaji. Wao wanapocheza mpira wanalipwa pesa nyingi. Sawa, hata mchezaji ukipata milioni 1 kwa mwezi hiyo ni nyingi sana. Sisi zamani mambo hayo yalikuwa hakuna. Ushafahamu eh? Kwa hiyo mimi ninachosisitiza wao kwanza waheshimu kazi ambayo inawapa pesa. Unajua watu wengi wametoka mikoani wamekuja Dar es Salaam, wanalipa vyumba, wanalala wenyewe, wanasaidia familia zao kwa sababu ya huu mpira. Mpira unalipa, mpira ni biashara. Ushaelewa? Sasa hivi mtu unaweza ukakaa unalipwa 500,000, 600,000. Umeona? Mshahara unachukua yani signing fee unachukua milioni kadhaa hivi. Ushaelewa? Kwa hiyo wao wauthamini huu mchezo, waamini kabisa hizi ni kazi kama kazi zingine, wasidharau, afu waache yani huu ujinga ujinga ambao hauna faida. Wadili na kazi ambayo imekuleta, maliza kazi za watu, nenda kaendelee na maisha yako. Maisha mengine yanaendelea.
Labda ni utoto unawasumbua ama bado
Mimi siamini kama wewe mtoto afu unaweza ukapewa fomu ya watu uchafue. Wote ni watu wazima. Kunaga mtoto anayekuja kucheza pale. Ndio maana hata kwenye timu yetu ya taifa under 14 bado hatujaanza kui-train. Wale wote wameshavuka na wapo huko juu kabisa, under 17 huko na kuendelea.
na huwa wanapata nafasi ya kuzungumza nao kuwatofautisha era yenu na era yao?
Ya, mara nyingi huwa napenda. Mara nyingi huwa nazungumza nao. Mara mwisho tumevunja kikao Simba tunamaliza ligi Fountain Gate. Kikao chetu cha kuvunja kambi. Nikawaambia huo mfano wachezaji wangu na wakanielewa. Kaniambia ticha, kweli upo sahihi. Nikamwambia sisi kipindi hicho wanangu tunamlazimisha mwalimu nipe hiyo karatasi tu ni saini nicheze. Upati chochote afu hapo nyumbani mzazi anajua upo kazini unatafuta maisha. Kumbe ujanja ujanja. Mimi hela nimekuja kuanza kuishika hivi ninavyoanza kufundisha. Yeah.
Wakiwa chini wanatamani kuja timu kubwa, lakini wakija timu kubwa wachezaji wengi wana relax. Tatizo linakuwa ni nini?
Ndio huo kuto kujitambua. Kuto kujitambua.
Ama timu kubwa kunakuwa na pressure ama kuna bata fulani hivi.
Hakuna pressure yoyote, hakuna pressure yoyote zaidi ya Simba na Yanga za wanaume. Huko ndio kuna pressure, lakini kwingine kote hakuna pressure. Wewe mwenyewe tuna akili zako. Wewe mwenyewe na akili zako tu basi.
Kitu gani ambacho ukipenda kwa wachezaji wengi wa kike?
Yaani hilo swali natamani kulijibu lakini sidhani kama naweza nikalitolea majibu.
Kwa nini?
Basi.
Wewe ni dada, wewe ni mama, wewe ni mlezi na mpira mpira umeuishi, umeucheza, lakini mpaka sasa hivi unaufundisha. Unajua mchezaji akija tabia hii hawezi kufika sehemu fulani kwa sababu aidha uliwahi kupitia.
Wapunguze ulevi, wapunguze wanaokunywa waache kunywa pombe, wanaofanya stale zao wapunguze stale zao, wafanye kazi za watu. Yaani huo ndio ushauri wangu kwao. Basi.
Kocha, la mwisho, tunaenda kwenye msimu wa ligi kuu, tunaenda kuiona ligi ya namna gani kwa namna sajili zilizofanyika, lakini pia maandalizi ambayo sasa hivi vilabu vingi wanavifanya.
Wategemee tu ligi itakuwa nzuri kwa sababu kila timu imesajili. Watu wameondoka, watu wameingia. Kwa hiyo mimi naamini ligi itakuwa nzuri na itakuwa ina changamoto. Vitu kama hivyo. Yaani in short upinzani utakuwa mkubwa sana, utakuwa mkubwa sana kwa sababu mtu kama Simba alishazoea kuchukua ubingwa afu amenyang'anywa ubingwa, wewe unadhani kinachofuata nini sasa? Lazima kutakuwa kuna vita. Kwa hiyo sasa watu wajipange na watu wanajiandaa kweli sasa hivi. Yeah.
Ni kocha Fatma Omar maarufu kama Datu, tumepiga na story, nafikiri umeenjoy vingi sana kutoka kwake, lakini pia ni mzazi mlezi kuhusiana na soka, amewafundisha wengi, lakini pia ametoa elimu kwa wachezaji, lakini pia huwa anawaambia wachezaji kutoka kutofautisha era yao na era ya sasa hivi. Kocha, neno moja kwa marehemu Dr. Tamba Sultani, kama angekuwepo sasa hivi na namna mpira ulivyokuwepo, unadhani wachezaji wana deni kwa marehemu Dr. Tamba?
Kwanza Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko. Tunachoweza kusema kama ingekuwa salamu zinaweza kufika wangemwambia sasa hivi mpira umebadilika sana na hela ipo. Naamini kwamba angekuwa Tamba zaidi ya Tamba, sababu alikuwa yeye ni mzalishaji wa wachezaji wa kike wengi ambao ni mastaa sasa hivi wanacheza kwenye timu zingine. Mimi naamini tu nimwombee dua Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Amin.
Mimi ni Twali, tukutane wakati mwingine, niseme asante kwa timu yako.